Jina langu naitwa Amani Mwenyeaji Amana, ni BodaBoda wa kituo cha Buguruni shuleni. Mimi swala hili la uchangishaji wa 200 kwa BodaBoda nimelipokea vizuri, ila tu nilikuwa naomba serikali wapunguze iwe shilingi 100 kwa mwaka. Mimi naishauri serikali kama utaratibu huu utapitishwa wa shilingi 100 kila siku, maana yake watafute stika watujumlishie zote kwa mwaka ili tuweze kulipa kama tunavyolipa bima au smart travel. Serikali ninawashauri wakusanye pesa hizi kupitia kama wanavyotukatia vibali vya SUMATRA au bima au stika nenda kwa usalama. Maana yake unapokuwa katika biashara hii uweze kulipia moja kwa moja.
Mimi maoni yangu kwa serikali na hii kusema 200 200 ni kubwa. Kwanza wangepunguza iwe kama iwe 100 100, alafu kingine na kama ndo wameamua kufanya hili swala waboreshe. Kuboresha kwangu namaanisha vipi? Wafanye iwe katika stika kama walivyotoa stika za nenda kwa usalama, afu mtu unakata ile stika unabandika katika pikipiki yako, hata siku unakamatwa ukiulizwa unaonyesha ile stika, unaambia bwana, mimi nishalipia. Maoni yangu ndo hayo yani.
Mimi kama abiria wa eneo hili la Buguruni hapa, BodaBoda naitumia kila siku katika shughuli zangu mbalimbali. Kitendo cha kuwapandishia kodi kuambia shilingi 200 kama hawa ndugu zetu kaka zetu ambao wamejitolea kufanya kazi pasipo dhuluma yoyote, kunakuwa kunawarudisha nyuma, na baadhi ya vitu ambavyo kama ilikuwa kodi ambayo hiyo hapo ya 200 itapelekea kupandishwa kwa bei. Baada ya eneo moja hadi jingine ilikuwa ni 1000, itapanda zaidi na kufikia 1500. Pia itawia vigumu wale wengine kujaribu au kuweka uthubutu katika kujituma wao kama wao katika shughuli nzima ya BodaBoda kutokana na kodi ambazo serikali imekuwa ikiweka.